Want to thank God for the wonderful flight here in Entebbe, Uganda. So me, I would say it's a very tough and very bad for us as players and the Simba fans. But hopefully we are going to turn things right against this match. Yeah.
Simba ile ya mafanikio ambao ulianza ukicheza wewe na Pascal Wawa, baadaye Pascal Wawa ameondoka, amekuja Inonga. Pengine hamjawahi kukutana na timu ambayo inatokea East Africa. Hii ni kwa mara ya kwanza mnakwenda kukutana na timu ambayo inatokea East Africa. Pengine kwa namna ambavyo unatazama viwango vya timu ambazo zinatokea East Africa na uwezo wenu kama Simba na mafanikio ambayo mmeyapata, pengine kesho tutegemee mchezo wa aina gani kutoka kwenu nyinyi Simba mkienda kukutana na timu ambayo naweza nikasema?
So he's asking Josh, how they can approach this game and if it's better than when they play against teams from another region. Josh?
Swahili.
Swahili.
Okay,
Swahili alafu English.
Kitu naweza sema mechi inaenda kuwa ngumu sababu pia wanatoka East Africa, lakini pia sasa itakuwa ngumu zaidi sababu kocha wangu hapa alikuwa hii team, saizi tuko naye, najua ushindani unaenda kuwa mkubwa, lakini mimi kitu naamini tumejipanga vizuri ili kuchukua hizo point tatu zote. What I'm saying, the match is going to be hard because my coach and my father here was a former coach of Vipers. Now he's my current coach. But what we are promising that for tomorrow's match, we are going to play our level best and to get all the 3 points.
Any more questions? Yes.
Okay, naweza sema tuna wakati mgumu sana. Tumepoteza mechi ya kwanza ugenini, mechi ya pili tumepoteza nyumbani. Haijaitokea, lakini pia mimi nitasema ni football, lakini tunaenda kujikakamua ili tupate point tatu wa kwanza kwa mechi ya kesho. It has been tough for us and the fans. We lost our first match away, and the second game we lost at home. For this match, we are going to try our level best and to come out victorious, to get all the maximum points.
Any more questions? Yes.
Josh, pamoja na kupoteza michezo miwili ya nyumbani, kama wachezaji, mioyoni mna lipi la kuambia Tanzania lakini na mashabiki wa Simba kuhakikishia kwamba nafasi ya kufuzu inaanzia kwenye mchezo unaofuata dhidi ya Vipers kesho?
Yeah.
Translation, obviously, yes, they lost the first two games, one at home and one away from home. What message they have for the fans of Simba, but also Tanzanians in general? And also, is tomorrow the starting point? Is it the time when they start to win games? Josh, kwa Kiswahili kwanza.
Yeah, kama wachezaji pia tushamizana kwamba iwe ya mwisho kupoteza mechi, na pia nitaambia mashabiki wetu tunashukuru kwa ile motisha wanatupatia. Pia tunawaahidi kuwa kesho itakuwa ni siku yetu na tutashinda mechi ya kesho. We want to promise our fans and we thank them for sticking with us and support us. And we are telling them that tomorrow will be the turning point and we are going to win the tomorrow's match.